Hiyo ndio kazi rasmi, lakini kwa sababu tupo katika jambo hili la mawaidha, basi si vibaya tukaendelea kukumbushana, kwa sababu kuna vitu Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavifanya automatically watu wakutane. Ni mikutano. Kuna mikutano ya kupanga, lakini kuna mikutano usiyopanga sisi, lakini tunawajibika, hatuna budi tukutane tu. Kwa nafasi yote ya mkutano, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, itakapokuwa watu wamekutana kwa tukio la aina yoyote, kisha wakaondoka pasi na kuhusiana, watu hawa itakuwa wamekosea njia ya peponi. Na sidhani kwa sisi tuliokuwepo hapa kuna mtu asiyotaka pepo hata mmoja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza katika ukumbusho wangu kuwapa pole sana wafiwa, wale wadamu wa familia. Ili tukio kwao ni zito zaidi, japokuwa ni zito kwetu sote, lakini wao lina nafasi ya kipekee na huenda litachukua muda mrefu zaidi kufikia kulisahau. Siku zote ulichokuwa nacho mtu hukioni thamani yake, uwepo wake na nafasi yake, lakini ngoja kiondoke, itokee lahdha ndogo inayokuhusu utakumbuka tu. Sote hapa tunawakumbuka wapendwa wetu ambao washatangulia mbele ya haki. Kwa hiyo poleni sana wafiwa, Mwenyezi Mungu awape subira na Mwenyezi Mungu atawapa badali. Mwenyewe anasema ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha, kinachoondoka Mungu huleta kheri zaidi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawapa badali, na muhakikishe mnarudisha kwamba huu ni mpango wa Mungu. Hilo ni jambo kubwa sana. Kinachotokea ulimwenguni wewe kirudishe kwa Allah tu Subhanahu wa Ta'ala. Kizuri, kichungu, kitamu, sema hadha qada'u min Allah. Usiseme chochote, ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe anasema asiyoridhia mipango yangu na asioipenda kadari yangu, basi atoke hapa duniani na akamtafute Mola asiyekuwa mimi. Kwa hiyo huu ni mpango wa Mungu, na ukisema hivyo tu basi Mwenyezi Mungu anakulipa pale pale. Hizi sababu sababu wala usizitaje tena. Asema man lam yamut bisaifin mata bighairihi taaddadat alasbabu wal mautu wahid. Wakati wanazungumzia kifo anasema maadamu kifo kipo, asiyekufa kwa upanga basi atakufa hata kwa kupigwa kofi. Asiyekufa kwa kupigwa kofi basi atakufa kwa kukonyezwa. Kuna watu wengine anakonyezwa anakufa pale pale. Mikonyezo iko tofauti tofauti. Kwa hiyo tusiangalie hizi sababu. Anasema taaddadat asbabu wal mautu, sababu za kifo ziko nyingi, lakini kifo kitabaki ni kimoja, ni kile kile. Ndio hata siku moja huwezi kwenda kwenye ajali au hospitali au popote kwenye tukio la kifo waliokufa watu zaidi ya mmoja ukasema huyu kafa sana, lakini huyu kidogo ana afadhali. Aliotoka roho katoka tu. Kwa hiyo tumwachie Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndio amepanga lini Hawa aje na lini aondoke, vipi azaliwe, vipi aondoke. Huo ni mpango wa Allah. Kama wanadamu tukubali. Poleni sana. Lakini kumbusho langu la pili ni kadhia nzima ya kifo cha dada yetu, ndugu yetu huyu. Kama alivyosema ndugu yangu Sheikh Haji, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakiongea naye sana, wakichati naye sana mie, lakini sio kila kitu unasema. Mmoja katika maneno tuliongea wakati anaumwa, niko hapa kwa ndugu yangu Zito hapa. Sisi watu wa Magomeni tuna kikazi chetu, hatupotei. Naweza kupiga wiki, lakini angalau siku moja tunakwenda pale. Binafsi na mimi nikienda pale nakula bure. Kwa hiyo nimekaa pale, akaniambia hali yake namna ilivyo.
Kajaribu eti mie kumpa mawaidha, nikakuta yeye ananipa mawaidha zaidi mimi kuliko yeye. Sababu mimi nilikuwa nikimwambia subiri, na nakumbuka nilimwambia kabisa, hawa soma katika Qur'ani sura namba 84 aya ya 6, Mungu anaeleza hali yako. Jamani, Qur'ani inaeleza kila kitu. Umeona bwana kavaa kanzu nyeusi na kapelo nyeusi, ipo aya yake. Ma farratna fil kitabi min shay'in, Qur'ani haikuacha kitu. Sasa nimejaribu kumeleza eneo lililomo katika Qur'ani linahusiana na hali yake. Kaambia rudi katika sura namba 84 aya namba 6. Akaisoma bwana, ya ayuhal insanu innaka kadihun ila rabbika qadhan famulaqi. Si ndio hiyo? Kwamba Mungu anaongea na binadamu wote kwamba wewe mwanadamu tangu umezaliwa, maadamu ni binadamu, wewe ni mtu wa matatizo, tabu, misukosuko. Maisha yako ni hayo mpaka siku utakayokutana na Mola. Kwa hiyo kila mmoja na tatizo lake. Kuna tunaweza kuyataja, lakini kuna mengine tuna mezea, lakini hakuna hapa aliyosalimika na kijimtihani hata mmoja. Kwa hiyo nimemsomea aya ile, akanambia shehe wangu, wala usiwe na wasiwasi. Mimi haya matatizo nayaacha tumboni, lakini hayaniharibu kichwa changu. Si mnaelewa ile neno? Anasema naumwa, tatizo hili halivuki shingo. Najua naumwa tumbo, lakini haliathiri imani yangu iliyokuwa katika kichwa na moyo wangu. Basi nikatosheka, na kwangu mimi akawa mawaidha makubwa pamoja na ushehe wangu kwamba kumbe ukiumwa mguu yaache maradhi mguuni, usiyapandishe kichwani, yatakusemesha semesha ovyo. Mwenzetu kavuka kwa hilo, na kavuka kwa vile hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ile ya Abu Sa'id al-Khudri, Mtume anasema wazi, ma yusibul muslimu min nasabin wala wasabin wala hammin wala adha wala ghammin hatta shauka yushakuha illa kafara Allahu khataya. Anasema mwanadamu hapati matatizo yoyote akasubiri, si ugonjwa, si tabu, si madeni, si kutukanwa, si misukosuko, yani kila aina ya tabu itakayokufikia ukisubiri tu. Akataja hata mwiba unaomchoma mguuni au wa samaki ule ukakupata, ukasema inna lillahi. Basi Mungu anasema kwa kitendo hicho cha kusubiri Mungu anakusamehe na anafuta. Katumia neno kafarallahu khataya, Mungu hufuta makosa yake. Mwenzetu aliumwa akasubiri, na tuna hakika kwa maneno ya huyu mtume ambaye la yantiqu anil hawa, amefutiwa makosa yake yote. Tuondokeni na hiyo. Tunapopatwa na matatizo, tunapoumwa muda mrefu, muda mfupi, wakati uliokuwa nao umefika sasa wa kukubali, tukitaka tusitake, kwamba Mungu yupo, na tusitosheke na kujua hilo tu kwamba Mungu yupo. Sasa tuna haki ya kuishi atakavyo Mungu. Nirudie kidogo neno hili. Wakati tuliokuwa nao, kwa dalili nyingi zinazoonyesha maki mwanadamu ni mazingatio, la akla katadbiri. Mtume anasema akili ni kuzingatia tu. Akili sio kujua sana hesabu, sijui kufaulu ukaitwa profesa, unaweza kuona hayo yote, lakini ikiwa huna mazingatio ya huo profesa wako, we bado mbumbumbu. Kwani wangapi tunaona madaktari tena wa moyo, lakini wanakunywa gongo? Huyu mbumbumbu. Moja katika vitu vinavyoathiri moyo wake ni nini? Ni mchimbo, gongo, masigara makali makali, mawiski Sheikh Haji. Lakini ikawa bado unalijua hilo na unakunywa na udaktari wako. Sisi hatuangalii nafasi ya karatasi lako kwamba huyu bwana ana PhD. Sisi tunaangalia unadili vipi maisha yako kuhusiana na PhD uliokuwa nayo. Ndio maana wewe chizi tu una akili na hujasoma kitu. Kwa hiyo dalili hizi tulizokuwa nazo hizi nayo ni nini? Chukua ndogo tu, kutokewa na mambo ambayo hujayapanga. Wengi leo tulikuwa tuna ratiba zetu ambazo tumezipanga tena tumeziandika katika diary zetu kwamba Jumamosi tarehe ya leo Mimi binafsi kwa leo niwe Tanga, lakini hapa Tanga jamani, hapa Tanga, labda Tanga ya Mvumi Street sio Tanga, lakini nani aliyotaka mimi niwe Tanga leo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tosheka na hilo kwamba kuna many many environments zinakutokea wewe, hazipo katika mipango yako. Chukua kwamba kuna mtu ananipangia mimi, ananipeleka atakavyo yeye. Huyu nani huyu? Si mwingine isipokuwa Allah, Mwenyezi Mungu aliyokuumba. Kwa hiyo yakitokea matukio kama haya yatufanye, yani tuyafanye ni sababu ya haraka sana kuturudisha kwa Mungu, kwa ibada yake mtu, kwa dini yake, lakini hakikisha muabudu huyu, kwa sababu anaonyesha atatuchukua sasa hivi. Mimi binafsi kwa mujibu wa kitabu changu cha Qur'ani, aya zote zilizomo katika Qur'ani zinazotaja kifo hakuna hata moja isipokuwa zimekuja wanachuoni wanajua mughayyaru sifa, turaduna thumma turaduna thumma, yani hakuna aya mtakufa isipokuwa mtarudishwa. Maanake unataka usitake utarudi. Innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu thumma, si haya mnajua mashehe, wasomesheni watu, waambie mauti mnaokimbia kwa kukimbilia mahospitali sijui wapi, mauti yatawakuta, thumma turadduna, kisha mtarudishwa. Kaharan, unataka usipotake, siku ikifika haji siku yako, Walidi al-Hadi siku yako. Mmoja katika wanachuoni anasema alamul maniyati lilbariyati jarin ma hadhihi dunya bidari qararin bainama yura almar'u mukhbiran hata yura khabara min al-akhbar. Mwana falsafa huyu mmoja anasema, sasa tangazo la kifo jamani limetangazwa zamani. Tangu siku ile mtu anatoka katika tumbo la mamake anaambiwa, wewe usiwasikilize wanaofurahi kwa kuzaliwa, umezaliwa ili ufe. Yaani ile neno anaambiwa kila mtu akitoka katika tumbo la mamake. Ndio maana hakuna mtoto mchanga anayetoka katika tumbo la mamake anacheka isipokuwa analia. Waliomzunguka wanafurahi, wanachekelea, baba kapata simba, kama kampata mtoto wa kiume, au kama kapata mtoto wa kike anasema nimepata malkia, huyu anasema nimepata shemeji, mwingine nimepata sijui mdogo wangu. Wanafurahi, lakini kile kijitoto kinalia. Sasa unajua analia nini? Pale kuna hatif, kuna kitu kinaitwa hatif, sauti inakwenda katika sikio lake. Anamwambia wasikubabaishe hapa, wewe umezaliwa ili ufe. Kwa hiyo ndio kilio kile, ndio inaitwa alamul mania, tangazo la kifo. Tushatangaziwa sote, ma hadhihi dunia bidari karar. Hii dunia sio nyumba ya kukaa milele. Unakuja, ushafika wakati wako, unarudi, unaondoka. Akasema bainama yura almar'u mukhbiran, inawezekana ukamwona mtu siku moja anatoa habari kama hivi mimi leo on the spot hapa natoa habari, anasema uongo tu, hata yura habara min akhbar, kesho yeye ndo news. Yani hapa mimi natoa naeleza sijui hivi, lakini inawezekana kesho na sijui hicho kitu, inawezekana kesho mimi ndio habari ya mjini. Unamjua Walidi? Sijui. Walidi yule mtoto wa Magomeni? Simjui. Aliwahi kuwa imamu wa msikiti wa Kichangani? Simjui. Juzi juzi hapa umemdondokea ushehe wa mkoa yule yule. Yule simjui. Wewe bwana alikuwepo pale katika msiba wa Hawa yule kavaa koti. Yule. Inna lillahi. Hiyo ipo. Wewe umekaa hapo unazika leo, kesho inawezekana wewe. Ndio akasema Ahmadu Shauqi, kullu ibni untha wa in talat salamatuhu yawman ala alati hadbaa mahmud. Kila aliyozaliwa kutoka katika tumbo la mama yake kipenzi, hata kama ataishi miaka 1000, lakini one day atabebwa kupelekwa Kisutu au hapa Old Trafford yetu ya watoto wa Magomeni aka Mwenye Mkuu au sijui wapi huko, lakini one day lazima utabebwa. Na akasema fa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmud. Ikiwa umepata bahati ukabeba jeneza kama hivi tutakavyobeba jeneza la dada yetu Hawa hapa tukalipeleka makaburini huko Kisutu, anakwambia jua baada ya yeye wewe. Sasa kujua ndo nini? Ukishajua jitayarishe na safari, kama alivyosema kakaangu Sheikh Al-Hadi. Sema vizuri sana, tukajitayarishe. Hapo ndio tunapofeli sisi. Kifo tunakijua, lakini matayarisho, prepare ya kifo hatuna, na tunajua kifo ndio ujinga wenyewe huo.
Twendeni tukajitayarisha na kifo. Tunajitayarisha na kuoa, tunajitayarisha kulima, tunajitayarisha kusoma, tunajitayarisha vitu vingi, lakini hatuna matayarisho ya kifo. Na ndugu zangu, kutayarisha matayarisho ya kifo sio kununua sanda kama wanavyoona watu. Ananunua sanda yake, sasa jamani, kifo changu sanda yangu hii. Wengi naenda Maka huko nakuja na maji ya Zamzam, nioshewe na maji yake. Sio matayarisho ya kifo. Matayarisho ya kifo ni vitu viwili: mahusiano yako baina ya wewe na Mola yawe mazuri, na mahusiano yako wewe baina ya waja waliokuzunguka, jirani zako, ndugu zako, yawe mazuri. Hapo ndo piga nukta na kaa chini na mkaribisha shekhe hapo. Katengeneze mahusiano yako baina ya wewe na alokuumba, alokuleta ulimwenguni. Mungu ana mahusiano, kisha kwambia nataka hiki na hiki na hiki na hiki, hiki na hiki na hiki sitaki. Kaishi naye vizuri katika mahusiano hayo. Lakini pili, kaweke mahusiano mazuri baina ya wewe na waliokuzunguka, mkeo, mtoto wako, familia, majirani. Usidharau majirani, usidharau watu unaofanya nao kazi, usidharau. Mama mmoja alifariki kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wakawa wanamsifu, yule alikuwa ni mtu wa peponi, mtu wa peponi. Mtume kasubiri waweke nukta. Alipoweka nukta akamwambia innaha finnari, sijidanganye, yule yuko motoni. Alikuwa anaswali yule mama. Anauza vitumbua, lakini kufika wakati wa sadaka anatoa. Akamwambia innaha finnar, sijidanganye, yuko motoni hivi sasa. Kwa nini? Sema innaha kanat tuudhi jiranaha bilisaniha. Yule alikuwa na jambo baya, alikuwa akiwaudhi majirani zake kwa mdomo wake. Ulimi wake ulikuwa cha mdomo kama mdomo. Masaa yote kusema watu, muona ule mtandio umekaa upande, muona ile kanzu yule, mbona wale, yani yeye kutwa hivyo anawaudhi watu. Huyu mahusiano yake na Mungu yalikuwa mazuri, lakini mahusiano yake yeye na wenziwe. Twendeni tukatengeneze mahusiano yote mazuri kwa Allah, tuishi naye anavyotaka na sisi wenyewe tuishi tunavyotaka. Wama alaina albalagh. Sheikh Ali, mimi nilikuwa nakutengezea tengezea njia. Unajua kabla haijakuja meli kubwa inapita dau kwanza.